Swalatul urati, tuangalie swala ya wale waliokuwa uchi au swala ya mtu aliyekuwa uchi. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Swala ya mtu aliyekuwa uchi. Almas'alatu alula, tunaangalia masala ya kwanza kwenye swala ya mtu aliyekuwa uchi. Al-uryanu idha lam yajidi sutratan, tunamwangalia aliyekuwa uchi na amekosa vazi la kujistiri. Ni mtu ambaye yuko uchi, kipindi cha swala kimefika, lakini hana vazi la kuvaa, hajakusudia wala kudhamiria. Sasa mtu huyu hukumu yake ni nini? Al-uryanu idha lam yajidi sutratan, aliyekuwa uchi ikiwa hakupata vazi la kujistiri, swalla uryanan, ataswali akiwa uchi. Al-uryanu, aliyekuwa uchi, idha lam yajid sutratan, ikiwa hakupata vazi la kustiri uchi wake, swalla uryanan, ataswali akiwa uchi, wala i'adata alayhi, wala hafai kuirudia hiyo swala. Ina maana akiwa amepata vazi la kuvaa, ashaswali ile swala yake akiwa uchi. Baada ya kumaliza swala, kuna mtu ndo amemletea mavazi, ile swala ishakubalika, vazi lile atalivaa katika kipindi cha swala kinachofuata. Wadhalika fil jumla, na hilo limekusanya upande wa mwanamume na upande wa mwanamke. Ikiwa amekosa vazi na yuko uchi, wakati wa swala umefika, hawa watu wawili wote wanaruhusika kuswali wakiwa uchi kisheria. Ad-dalilu min al-ijma, tuangalie dalili kutokamana na makubaliano ya maulama. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, waqad ittafaqa almuslimuna, na hakika wamekubaliana maulama wa Kiislamu, ala anna al-uriyana, kwamba yule ambaye yuko uchi, idha lam yajidi sutratan, ikiwa hatopata vazi la kustiri uchi wake, swalla, ataswali huyo, wala i'adata ilaihi, wala hafai kurudia hiyo swala aliyoswali akiwa uchi. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 21, ukurasa ni 441.